Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Jimbo la California, Marekani latangaza hali ya dharura kufuatia moto mkubwa unaowaka huko. Rais Trump aanza wiki hii akiwa na nguvu mpya kufuatia kuuliwa kwa kiongozi wa kundi la ISIS. Hujambo, fuatana nami Mary Mgawe kwa dakika 30 za matangazo haya ya habari za kitaifa na kimataifa. Rais Donald Trump wa Marekani anaanza wiki hii akiwa na nguvu mpya za kisiasa kufuatia kuuliwa kwa kiongozi wa kundi la kigaidi la Islamic State Abu Bakr al-Baghdadi siku ya Jumamosi. Rais Trump ambaye amekuwa kwa wiki kadhaa akikabiliwa na swala la kufunguliwa mashtaka na wabunge wa chama cha upinzani cha Democratic katika baraza la wawakilishi amejipongeza na kuwapongeza wanajeshi wa kikosi maalum wa Marekani kwa ushujaa wao alipohutubia taifa mara baada ya habari kupatikana juu ya mauaji ya al-Baghdadi kaskazini magharibi mwa Syria. Wanasiasa wa chama cha Democratic wamewapongeza pia wanajeshi kwa ufanisi wao. Hata hivyo, spika wa baraza la wawakilishi Nancy Pelosi katika taarifa alimkosoa rais kwa kutoarifu wabunge kabla ya operesheni kufanyika, lakini alimwarifu rais wa Russia Vladimir Putin. Hata hivyo, ikulu ya Russia imetoa taarifa ikiwa na shaka kwamba kiongozi huyo wa ISIS ameuliwa. Kikosi maalumu cha jeshi la Marekani kilimzungumzia al-Baghdadi karibu na njia ya chini kwa chini alikokuwa anajificha katika jimbo la Idlib, Syria, na alipotoka alijilipua kwa koti lililokuwa na vilipuzi pamoja na watoto watatu.
One who has caused so much hardship and death has violently been eliminated.
Muuaji katili aliyesababisha maisha magumu na mauaji ameuliwa kikatili. Hatoweza tena kumdhuru mtu yoyote asiye na hatia, akiwa mwanamume, mwanamke au mtoto.
He will never again harm another innocent man, woman, or child.
Mashirika ya Amnesty International na Human Rights Watch yanaishutumu serikali ya Tanzania kwa kukandamiza vyombo vya habari, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali na hata wanasiasa nchini humo. Katika ripoti yao mpya iliyotolewa leo mjini Nairobi, mashirika hayo yanasema yamefikia hitimisho hilo baada ya mahojiano na waandishi wa habari 80, waandishi wa blogu, wanasheria, wawakilishi wa asasi zisizo za kiserikali, wanachama wa vyama vya siasa na hata maafisa wa serikali ya Tanzania ili kujiridhisha jinsi serikali ya Rais John Magufuli inavyonyanyasa waandishi wa habari na wanasiasa ambao walikuwa wanatekeleza haki yao ya uhuru wa kujieleza na kushiriki. Mwandishi wetu Hubbah Abdi wa Nairobi anatuarifu zaidi.
Serikali ya Tanzania chini ya uongozi wa Rais John Magufuli umeshutumiwa vikali katika ripoti iliyotolewa leo na mashirika ya Amnesty International na Human Rights Watch dhidi ya ukandamizaji unaoendelea kuongezeka kwa vyombo vya habari, watetezi wa haki za kibinadamu na vyama vya upinzani tangu mwaka 2015.
He was questioned about sedition. That is what he had written indicated that
Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa kuzinduliwa kwa ripoti hiyo, mtafiti wa shirika la kimataifa la Amnesty Ronald Ebole amesema ripoti hizo zinaonyesha jinsi mamlaka ya Tanzania ilivyokiuka haki ya uhuru wa kujieleza, uhuru wa kushirikiana na uhuru wa vyombo vya habari.
Hizi zote mbili zinaelezea kwamba serikali ya Rais John Magufuli imepitisha au kutumia sheria nyingi zinazozuia uandishi huru wa habari na kuminya kwa kiasi kikubwa sana shughuli za mashirika yasiyo ya kiserikali.
Ripoti aidha inaeleza jinsi serikali ilivyofunga baadhi ya vyombo vya habari kwa kuandika maudhui yaliyoonekana kukosoa serikali.
Tangu mwaka wa 2015 tumeona kwamba kumeongezeka udhibiti wa kupiga marufuku na kusimamisha kwa muda magazeti yapatayo angalau matano yaliyoandika habari zilizoonekana na ni za kukosoa serikali. Magazeti hayo ni pamoja na gazeti kubwa la Tanzania la Citizen.
Mbunge wa Kigoma mjini Tanzania anaelezea kuwa taifa la Tanzania linapitia wakati mgumu sana kuhusiana na masuala ya haki.
Na hiyo imetutia simanzi sana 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 sana. Wanasiasa wengi sana na mashtaka mbalimbali yanayoitwa mashtaka ya uchochezi kwa sababu ya shughuli zao halali.
Kabisa za kisiasa. Mimi binafsi nina kesi ya uchochezi kwa sababu nilipaza sauti kuhusiana na mauaji ya wananchi yaliyofanywa katika wilaya ya Uvinza katika mkoa wa Kigoma.
Sera na matukio kandamizi yanadaiwa kunyamazisha vyombo vya habari na kuzidisha hofu kwa wenye kupaza sauti, hasa tangu kukamatwa kwa mwandishi wa habari za uchunguzi nchini Tanzania Eric Kabendera.
Ni wazi kwamba mazingira hivi sasa ni magumu kwa waandishi wa habari. Ni wazi kwamba hivi sasa kazi ya uandishi wa habari na cheo cha uhariri vimekuwa ni vitu ambavyo si vya kukimbilia. Wahariri ni watu ambao sasa hivi familia zao zinajiuliza kila siku kama siku inayofuata watakuwa bado wako kazini au chombo hakitafungiwa na kadhalika.
Dunia haipaswi kukaa kimya kuona ni namna gani ambavyo serikali ya Rais John Pombe Magufuli inaendelea kukandamiza haki za watu, kuminya demokrasia, kuvunja vunja misingi ya kidemokrasia katika nchi yetu na kutishia waandishi wa habari.
Ikiwa bado ni mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu wa Tanzania kufanyika, mashirika ya Amnesty na Human Rights Watch yanaitaka serikali kuonesha nia ya kulinda uhuru wa kujieleza kama inavyolindwa katika katiba. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Juhudi zetu za kupata maafisa wa serikali ya Tanzania kujibu tuhuma hizo bado hazijafanikiwa. Jeshi la Kongo DRC linasema hivi karibuni litaanza operesheni kali dhidi ya makundi ya waasi mashariki mwa nchi hiyo na yale yanayoshambulia kwa kuvuka mpaka. Msemaji wa jeshi hilo Richard Kasonga amesema vikosi vitaanza kuwekwa maeneo ya mpakani katika juhudi za kumaliza usumbufu katika maisha ya wananchi wa maeneo hayo.
Tulisikilizana tuwe teo pamoja kwa gisi tuone namna gani tunaweza piga adui kumuneutraliser namna basemaka mukifransa de manière définitive. Ndio maana kanuni na kamatio za mingi sana na kazi napewa kusudi tumalize ile bale batu beko banyanyasa banye bakafanya bibaya benye bekaleta insécurité. Hii ya kusema kama bakongomani habapendi tufanye ile kazi, chetu kujeshi la Kongo tunafanya kazi Mkongo hapa kwetu na tutaendelea kufanya ile kazi parce que constitutionnellement munajua l'armée congolaise ina kazi inapewa na ile order inatoka kwa population congolaise.
Kasongo amesema hayo siku chache baada ya mkutano wa kijeshi wa makamanda wa jeshi kutoka nchi za Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi na AFRICOM pamoja na MONUSCO uliofanyika Goma kwa siku mbili kwa ajili ya kuzungumzia suala la usalama mashariki mwa Kongo. Jeshi la Kongo limesisitiza kwamba wanajeshi wa kigeni hawataingia DRC, lakini kila mmoja atabaki kwenye mipaka yake kulinda usalama.
Rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi ameongeza kwa miezi mitatu zaidi amri ya hali ya dharura nchini humo kuanzia Oktoba 27. Kulingana na amri hiyo, wanajeshi na maafisa wa polisi watachukua hatua zote muhimu kukabiliana na kile kimetajwa kama vitendo vya kigaidi na wafadhili wake, kulinda usalama kote nchini, kulinda mali ya kibinafsi na ya umma, pamoja na kulinda maisha ya raia wote wa Misri. Kulingana na katiba ya Misri, maamuzi ya rais kuongeza muda zaidi kwa hali ya dharura lazima yapitishwe na bunge kabla ya kuanza kutekelezwa. Misri imekuwa ikikabiliwa na mashambulizi ya kigaidi ambayo yameua mamia ya maafisa wa polisi, wanajeshi na raia tangu kulipotokea maandamano ya raia yaliyomwondoa madarakani aliyekuwa Rais Mohamed Morsi mwaka 2013. Aliyekuwa mjumbe wa baraza la wawakilishi nchini Marekani kwa muda wa miaka 50, John Conyers ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 90. Conyers ameaga dunia akiwa nyumbani kwake Detroit, Michigan. Alichaguliwa kwa mara ya kwanza katika baraza la wawakilishi mwaka 1964 kuwakilisha Detroit na kupata umaarufu mkubwa kwa kutetea haki za kiraia na kuanzisha mswada uliopelekea kutengwa siku maalum ya kumwenzi Dr. Martin Luther King, mtetezi wa haki za kiraia aliyeuawa mwaka 1968. Hadi kujiuzulu kwake kutoka kwa baraza la wawakilishi mwaka 2017, Conyers alikuwa ndiye Marekani mwenye asili ya Afrika kuwahi kuhudumu katika Congress kwa muda mrefu zaidi.
Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed ameonya kwamba atachukua hatua kali dhidi ya watu wanaotaka kutatiza usalama wa nchi hiyo, akiahidi mkono wa sheria kwa waliohusika katika mashambulizi yaliyosababisha vifo vya watu 67 wiki iliyopita. Abiy amesema upinzani ulioanza kama maandamano dhidi ya utawala wake umegeuka na kuwa mashambulizi ya kidini na kijamii, akiongezea kwamba idadi ya watu isiyojulikana wamekoseshwa mkazi baada ya kuharibiwa. Machafuko yalianzia katika mji mkuu wa Addis Ababa na katika eneo la Oromia baada ya mwanaharakati wa ngazi ya juu kushutumu maafisa usalama kupanga mashambulizi dhidi yake. Na mwanamke mwenye umri wa miaka 67 amejifungua mtoto msichana mashariki mwa China katika mkoa wa Shandong. Ripoti zinasema huenda mwanamke huyo na mumeo mwenye umri wa miaka 68 ndio wazazi wazee zaidi kuwahi kuzaa mtoto katika umri huo. Mtoto aliyezaliwa ana uzito wa kilo 2.56 na amezaliwa kwa njia ya upasuaji. Na mrembo wa dunia mwaka 2018 Vanessa Pons, raia wa Mexico, yupo nchini Tanzania kwa mapumziko ya siku 4 anayotumia kwa matembezi na utalii. Pons amesema ni fahari kubwa kwake kufika Tanzania yenye sifa ya ukarimu na vivutio vingi vya utalii. Mkurugenzi wa bodi ya utalii Tanzania Bi Devota Mdachi amesema juhudi za kuwashirikisha wadau kutoka sekta mbalimbali katika kunadi utalii wa Tanzania zimeanza kuonyesha mafanikio makubwa, ikiwa na lengo la kupata watalii milioni 2 ifikapo mwaka 2020.
Haya basi, Umoja wa Ulaya umeeleza namna ulivyopokea tamko la nchi za SADC kutaka Zimbabwe ifutiwe vikwazo vya kiuchumi ilivyowekewa na umoja huo pamoja na Marekani. Naibu balozi wa umoja huo nchini Tanzania, Emilio Rosset, ameiambia Sauti ya Amerika kuwa kwa upande wao tuhuma za kuwa wamewekewa vikwazo vya kiuchumi kwa Zimbabwe si kweli. Badala yake vikwazo wamewekewa kwa watu wachache, akiwemo mke wa aliyekuwa rais wa Zimbabwe Grace Mugabe. Mwanahabari wetu Idi Uwesu anatueleza zaidi.
Rossetti amesema kuwa Umoja wa Ulaya uliweka vikwazo vya aina mbili kwa walengwa, vikiwa ni kuwanyima visa viongozi na watu waliowekewa vikwazo pamoja na kuzuia mali zao zilizo Ulaya.
And it has.
There is also an arms embargo.
Lakini pia kuna vikwazo vya silaha. Ni hivyo tu. Kwetu ni kupotosha kusema tumeweka vikwazo vya kiuchumi kwa Zimbabwe, na kwa sababu hiyo kwetu ni jambo hatuelewi.
Aidha, Rossetti ameeleza kuwa wanatambua juhudi zinazofanywa na Zimbabwe, lakini ameeleza wasiwasi wake wa namna suala hilo linavyochukuliwa na nchi za SADC, ikiwemo kuhusisha masuala haya na vita ya kiuchumi dhidi ya Afrika.
We would not like to see
Tusingependa kuona hili swala linavumishwa kuliko ukweli ulivyo, na kwamba eti ni swala la vita vya kiuchumi.
this issue to be amplified beyond what it really is.
Naona ni kukuzwa tu kwa jambo hilo.
And so the
Kwa mujibu wa Rossetti, hadi sasa ni mke wa hayati Robert Mugabe, Grace Mugabe pekee aliye bado katika vikwazo hivyo, na kwamba umoja huo utaendelea kushirikiana na Zimbabwe. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Shukrani Idi Uwesu kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Chama cha mrengo wa kushoto cha Argentina jana kimenyakua tena madaraka, huku wapiga kura wakimkosoa kiongozi aliyekuwepo madarakani kwa ameshindwa kushughulikia suala la uchumi mbovu lililowatumbukiza katika umaskini. Alberto Fernandez amechukua ushindi dhidi ya Rais Mauricio Macri baada ya kupata asilimia 48 ya kura ikilinganishwa na Macri aliyepata asilimia 41. Rais mteule Fernandez amehakikishia kuijenga upya Argentina.
Tutaijenga Argentina tunayostahili, kwa sababu sio kweli tunavyolaumiwa hivi sasa. Tutaingia dunia kwa heshima. Tutaijenga tena nchi ambayo baba zetu walikuwa na ndoto nayo. Mashujaa wetu wakuu, wanaume kwa wanawake, wote ni wazuri. Tutafanya hivyo kwa sababu tunastahili.
Rais mteule amewahi kushika wadhifa wa ukuu wa utawala wa nchi kutoka mwaka 2003 hadi 2007. Wakati huo huo, taarifa zinasema kuwa asilimia 80 ya watu walijitokeza katika upigaji kura wa Argentina baada ya kampeni kali zilizoegemea zaidi kuhusu uchumi mbovu ulioathiri taifa hilo. Turejee tena hapa Marekani. Hii ni Duniani Leo, unaendelea kuangalia kutoka hapa Washington DC. Tembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Lakini Sunday Shomari, kama ujuavyo, kila Jumatatu tuna michezo. Yuko katika chumba chetu cha habari, anapekua pekua kwa ajili ya kukupasha. Baada ya sekunde chache tu, kaa tayari.
Angalia Duniani Leo kutoka Washington DC. Na Umoja wa Ulaya umekubali kuchelewesha mpango wa Brexit hadi Januari 31 mwaka ujao. Rais wa Baraza la Ulaya Donald Tusk amesema katika mtandao wa Twitter, EU na nchi nyingine 27 wamekubali ombi la Uingereza kusogeza mbele tarehe ya kujiondoa katika umoja huo. Uamuzi huo unatarajiwa kuwekwa katika taratibu za maandishi. Uamuzi huo sasa unamaanisha kwamba Uingereza itaondoka mapema kama mpango huo wa Brexit utafanikiwa kushawishiwa kupitishwa kwake na Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson kabla ya Januari 31. Hii ni mara ya pili tarehe ya Brexit imebadilishwa tangu kura ya maoni ilipofanyika mwaka 2016 kutaka Uingereza kuondoka Umoja wa Ulaya. Wanasiasa wa Uingereza wanatarajiwa kupiga kura kuamua kama uchaguzi ufanyike mapema ili kujaribu kumaliza utata wa Brexit nchini humo. Johnson anataka uchaguzi ufanyike Desemba 12, lakini inaonekana itakuwa vigumu kupata uungwaji mkono wa theluthi mbili ya wabunge. Naam, gavana wa California Gavin Newsom ametangaza hali ya dharura kote katika jimbo lake kufuatia moto mkubwa unaoendelea kuwaka unaosababisha kukatika umeme kwa mamilioni ya watu. Uamuzi huo umechukuliwa ili kujaribu kuzuia moto huo kufanya uharibifu zaidi.
We have their backs. We're going to do everything we can to keep them safe, keep their families safe, and we're going to worry about property loss after we worry about the human side of things.
Tuko pamoja nao, tunafanya kila tuwezalo kuhakikisha wako salama, kuweka familia zao salama, na tunaanza kushughulikia kuhusu mali baada ya kuondoa hofu dhidi ya usalama wa binadamu.
Make sure that we're doing everything in our power to take care of their medications, their needs, their insurance.
Kote katika jimbo hilo takriban watu 180,000 wameokolewa kutoka katika nyumba zao kutafuta usalama kwingineko, wengi wakitoka kaunti ya Sonoma kaskazini mwa San Francisco. Makundi ya uokozi ikiwemo wafanyakazi wa shirika la Msalaba Mwekundu wako katika eneo hilo kuzima moto. Gavana Newsom amesema jimbo lake litatumia dola milioni 75 kuwasaidia wakazi na wafanyabiashara dhidi ya umeme uliokatika. Naam, na ukusanyaji mpya wa maoni unaonyesha kwamba aliyekuwa makamu wa rais Joe Biden hapa Marekani anaongoza kwa asilimia 15 katika kinyang'anyiro cha kutafuta tiketi ya chama cha Democratic kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Hata hivyo, ukusanyaji maoni mwingine unaonyesha kuna ushindani wa karibu sana kati ya Biden na seneta wa Massachusetts Elizabeth Warren na seneta Bernie Sanders wa Vermont anayeshikilia nafasi ya tatu. Kenneth Bwire anasoma ripoti ya Jim Malone kutoka chumba chetu cha habari.
Hello, Warren County.
Mgombea wa tiketi ya chama cha Democratic Elizabeth Warren anajulikana kwa hamasa zake katika kampeni, akiendeleza ahadi yake ya kuleta mabadiliko ya kisiasa Marekani.
This is our moment in
Hii ndiyo fursa yetu katika historia ya Marekani, fursa yetu ya kwa ndoto kubwa, kufanya kazi kwa bidii na kushinda. Asante sana.
Utafiti wa maoni unaonyesha kwamba Warren anazusha ushindani mkali kwa Biden ambaye sasa amelazimika kuangazia zaidi ahadi anazotoa Warren. Biden akihoji mfumo wa afya anaoahidi Warren na jinsi atakavyoufadhili.
Credibility matters.
Uaminifu ni muhimu sana, na swali ambalo nadhani Senator Warren anakabiliana nalo ni kusema ukweli.
And the question that I think that Senator Warren is going to have to face, he's going to have to tell the truth.
Je, atakuwa mwaminifu kuwaeleza Wamarekani ukweli wa mambo kwa dhati?
Umaarufu wa Warren umeongezeka baada ya kufanya vyema katika mjadala na sasa anaonekana kulengwa sana na wapinzani wake. Zaidi ya darzeni ya wagombea wa Demokrat wanaendelea kutafuta tiketi ya chama hicho, lakini kwa sasa ushindani kati ya Biden na Warren ndio unaoangaziwa zaidi, anavyosema John Fortier wa kituo cha utafiti kuhusu sera.
I think the big picture is Joe Biden has support among the African American community and support among older whites and moderates.
Nadhani mwonekano mkubwa ni kwamba Joe Biden anaungwa sana mkono na jamii ya Waafrika wa Marekani pamoja na wazungu wenye umri mkubwa.
Elizabeth Warren is starting to become more of the choice of the progressives, but also Warren is starting to become more of the choice of the progressives, but also Bernie Sanders.
Elizabeth Warren anaonekana kuanza kupata umaarufu wa watu wenye siasa za maendeleo sawa na Bernie Sanders.
Warepublican kwa upande wao wanafuatilia kwa karibu sana kinyang'anyiro cha Wademokrat, akiwemo John Feehery anayesema kwamba Bernie Sanders anaonekana kuwa katika nafasi nzuri ya kushinda kinyang'anyiro hicho.
She's the one who is most
Warren ndiye anaonekana kushikilia sera ya maendeleo ya chama. Ana ujumbe unaovutia na ana mwingiliano mwema na wafuasi wote wa Democratic.
Ana nguvu na anaonekana kuendelea kupata nguvu zaidi kutoka kwa wafuasi wake.
Hello, folks. How are you?
Biden anaendelea kuwa katika nafasi nzuri ya uungwaji mkono kutoka kwa wapiga kura wa kiwango cha wastani na wale wanaotaka chama hicho kupata mgombea mwenye nguvu na umaarufu mkubwa kukabiliana na Rais Donald Trump katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.
Shukran sana Kenneth Bwire kwa taarifa hiyo kutoka chumba chetu cha habari. Lakini mtazamaji, tunaendelea kufuatilia kwa karibu zaidi kuhusu kampeni na siasa za Marekani kuelekea uchaguzi ujao wa mwaka 2020. Kupata habari zenye uhakika zaidi kuhusu hayo na mengine, basi usiache kuendelea kuangalia Duniani Leo. Naam, Jumatatu nyingine nampisha Sunday Shomari hivi sasa kutuarifu yapi yanajiri katika ulimwengu wa michezo. Sande, najua umejiandaa wikendi hii na uko tayari kabisa kutupasha.
Bila shaka Mary Mgawe, niko tayari kabisa kuleta vitu katika masuala ya michezo, na tuanze na michuano ya fainali ya baseball hapa Marekani, ambapo timu ya Washington DC au Nationals, hawa ni watoto wa nyumbani, wanacheza na timu ya Houston Astros kutoka huko Texas, ambapo jana Jumapili timu ya nyumbani ilijikuta ikipoteza mchezo wa tatu mfululizo na kujikuta ikipachikwa pointi 7-1. Timu ya Washington ilianza vizuri baada ya kushinda michezo miwili ya kwanza na kuwapa matumaini makubwa wakazi wa mji huu, lakini sasa mambo yamebadilika baada ya kupoteza mchezo wa tatu mfululizo. Kwa hiyo sasa matokeo ni 3-2, Astros wakiongoza. Rais wa Marekani Donald Trump na mkewe Melania walihudhuria mchezo huo, na alipoonyeshwa kwenye televisheni kubwa iliyopo nchini hapo, washabiki walimzomea rais huyo kwa makelele akisema afungwe, afungwe. Lakini kwa upande wake Rais Trump alitabasamu na kuwapungia mikono washabiki hao. Mchezo mwingine wa sita utafanyika kesho, na kama Washington wakishinda basi kutakuwa na mchezo wa saba, na Jumatano kama wakishindwa basi mambo yatakuwa yamekwisha kwao na Houston Astros watachukua ubingwa. Na wawakilishi pekee wa Afrika katika kombe la dunia la raga, timu ya Afrika Kusini Springboks sasa imefanikiwa kuingia fainali ya michuano hiyo baada ya kuibwaga timu ya taifa ya Wales the Wallabies kwa jumla ya magoli 19-16 katika mchezo mkali na kusisimua. Kocha mkuu wa timu ya taifa ya Uingereza Eddie Jones anasema wamejiandaa kwa lolote kwa sababu wanajua timu ya Afrika Kusini ina uwezo wa kucheza mifumo mingi. Amesema tutajipanga kwa namna zote, mbele na upande wa nyuma, alisema. Lakini historia inajirudia tena ambapo Afrika Kusini ilikutana na Uingereza mwaka 2007 na wakati huo Afrika Kusini ilifanikiwa kuchukua kombe hili. Je, itaweza kurudia historia ya kile ilichofanya miaka 12 iliyopita? Uingereza ilifanikiwa kuingia fainali ya michuano hiyo baada ya kuibwaga New Zealand kwa jumla ya magoli 19-7. Haya, mchezaji mkongwe wa golf Tiger Woods amechukua ushindi wa 82 wa kombe la Zozo. Hii ni baada ya kumshinda mchezaji aliyekuwa akipewa nafasi kubwa. Huyu ni Hideki Matsuyama wa Japan katika mchezo uliofanyika huko Accordia Golf Narashino Country Club huko Japan. Woods mwenye umri wa miaka 43 aliyefanyia upasuaji wa tano wa goti miezi miwili iliyopita amefikia rekodi ya mchezaji Sam Snead ya kushinda michezo 82 aliyoweka mwaka wa 1965, na wakati huo Snead alikuwa na umri wa miaka 52. Kwa hiyo Tiger Woods anaonyesha kwamba bado yuko ngangali katika miaka yake ya 40. Na sasa tukielekea kwenye mchezo wa tennis, mchezaji mkongwe wa tennis Roger Federer alipata ushindi wa 10 wa michuano ya ndani ya Uswisi. Hii ni baada ya kumshinda Alex de Minaur kwa seti 6-2 6-2 katika mji wa Basel jana Jumapili. Federer mwenye umri wa miaka 38 alitokwa na machozi katika hotuba yake ya ushindi baada ya kumshinda kijana mwenye umri wa miaka 20. Huyu ni kijana wa Australia ambaye alikuwa hata hajazaliwa wakati Federer alipoanza kucheza mchezo wa kulipwa mwaka 1998. Jionee mambo hayo. Haya basi, na tukielekea katika ligi ya Uingereza EPL, timu ya Liverpool hatimaye jana imerudi tena katika kile kitu cha kupata ushindi baada ya kutoka sare ya kwanza tangu aanze ligi hiyo msimu huu wiki iliyopita.
dhidi ya mahasimu wao Man United. Liverpool walipata ushindi huko nyumbani Anfield katika mchezo dhidi ya Tottenham Hotspur, ambao Tottenham kwa upande wao walionekana wamekamia kweli kweli kupata ushindi baada ya kupata bao la mapema tu ambao lilidumu hadi mapumziko. Lakini katika kipindi cha pili Liverpool wanaendelea kufanya mashambulizi kadhaa na hatimaye kufanikiwa kupata bao la kusawazisha kupitia kwake mchezaji captain wa timu hiyo Jordan Henderson, kabla ya mchezaji mshambuliaji hatari Mo Salah ambaye wanamuita mfalme wa Egypt kupatia timu yake bao la ushindi, na hii ilikuwa ni kwa njia ya penati au wengine wakiita tuta. Nao vijana wa Emirates Arsenal walitoka sare ya bao 2-2 na timu ya Crystal Palace, mchezo mkali wa kusisimua ambao Arsenal waliongoza na kupata bao 2 mapema kunao kipindi cha kwanza, lakini walikosa kupata ushindi katika mchezo uliojaa ushindani na mvutano wa kila aina, ambapo mshambuliaji hatari wa Crystal Palace Wilfried Zaha amelalamika kuangushwa katika mtindo wa ligi ya NFL hapa Marekani, au wengine wanaita ligi ya rugby na mchezo hivi sasa, baada ya kupigwa kikumbo kikali na mchezaji Mfaransa Matteo Guendouzi, ambaye alikiri baada ya mechi hiyo kwamba ilimbidi afanye hivyo ili kuweza kuokoa jahazi la timu yake, maana mambo yalikuwa mazito kweli kweli. Lakini kwa upande mwingine, Manchester United wanaelekea sasa, wanarudi katika fomu baada ya kuwatandika Norwich City wakiwa nyumbani kwao katika uwanja wa Carrow Road, na waliweza kuwatandika mabao 3-1. Kwa hiyo Man United mambo yao yanaelekea kwamba si mabaya. Basi nikifikia hapo, Mary Mgawe, nirudi kwako kukamilisha masuala haya ya leo.
Sande, nikurudishe nyuma kidogo, najua umesema mengi, lakini pale kwa Tiger umesema kwamba amenyakua ushindi mara 82 au?
Naam. Unajua Mary, ushindi huu wa aliopata Tiger Woods hivi sasa, rekodi aliyofikia ni kushinda michezo 82 mpaka sasa na akiwa na umri wa miaka 43. Rekodi hiyo ilikuwa inashikiwa na Marekani mwingine Snead, ambaye yeye aliipata akiwa na umri wa miaka 60, akiwa na umri wa miaka 50 na sasa anakwambia Tiger Woods kwamba ikiwa huyu bwana amefikia kwa na umri huo mkubwa, mimi sasa hivi nipo kwenye miaka yangu ya 40, bado nina nafasi kubwa ya kuendelea kuvunja rekodi nyingi zaidi.
Wow. Wa Nigeria wanakuambia shineke. Haya basi, mtazamaji, ndio tunafika mwisho wa matangazo ya Duniani Leo.
Kazi.
Naitwa Mary Mgawe, kwa niaba ya wenzangu wote na kusihi tuonane tena kesho. Shukran.